Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Wapalestina katika Ukanda wa Gaza wanasherehekea kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Hizi ni baadhi ya picha ambazo zinaonekana kutoka Deir Al-Balah katikati mwa Gaza. Ofisa wa Hamas ameiambia BBC kuwa kundi hilo la Palestine limewaambia wapatanishi wa Qatar na Misri kwamba limeidhinisha makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Ofisa huyo alizungumza na BBC huku vyombo vya habari vya Israeli vikiripoti kuwa Hamas wamewasilisha matakwa ya dakika za mwisho katika makubaliano ya kusitisha mapigano muda mfupi kabla ya Qatar kufanya mkutano na wanahabari kuhusu hali ya mazungumzo hayo. Kulingana na chanzo hicho, hatua hiyo ilifikiwa kufuatia mkutano kati ya waziri mkuu wa Qatar na wawakilishi wa Hamas na wawakilishi tofauti wa Israeli katika ofisi yake. Ripoti katika vyombo vya habari vya Israeli zinasema kuwa imetoa matakwa mapya kuhusu ukanda wa Philadelphia, sehemu muhimu ya kimkakati ya ardhi kwenye mpaka wa kusini wa Gaza na Misri. Mara baada ya taarifa hizo, rais mteule wa Marekani Donald Trump aliandika ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social akisema, tumefikia makubaliano Mashariki ya Kati. Mateka wataachiwa muda mfupi ujao. Asanteni. Mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.